Wawakilishi wadi wa chama cha UDA kutoka kaunti ya Nairobi wamejitokeza na kumtetea gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kwa madai yaliyokuwa yametolewa kuwa alifadhili mikutano ya Raila Odinga. Viongozi hao pia wameomba wanasiasa kukomesha propaganda na badala yake kuwahudumia wananchi.
We would like to distance ourselves from what the two MCAs said in regard to our governor, His Excellency Honorable Johnson Sakaja. We do not agree with what they said, and we want to assure the residents of Nairobi and UDA supporters that we are in a good working relationship with the governor. In fact, he has been working hard to deliver to the Nairobi residents. And we want to give, or rather to talk to the two MCAs, giving them a 24 hours ultimatum to first of all substantiate, and I repeat, substantiate the comments they said, the allegations they put in yesterday.
Kwa hivyo sisi kama MCA wa Nairobi wa UDA ambaye walipigania serikali ya UDA ikuwe pale on behalf ya wana Nairobi ambaye ni mahasla, wale tuliita mahasla ambaye hawana chao, tunasema gavana wa Nairobi apatiwe muda afanye kazi ya Nairobi. Wana Nairobi wenyewe wataamua kama amefanya kazi ama hajafanya, sababu gavana sio gavana wa kutumikia mtu mmoja ama watu wawili, ni gavana wa kutumikia Nairobi yote.
Tumejitokeza hapa kuweza kukanusha madai ambayo yaliweza kuwekwa na kukataana nayo, kwa sababu sisi kile tunataka ushahidi. Kama gavana aliweza kufadhili maandamano ya Azimio, tunataka ushahidi, hatutaki propaganda na hatutaki ulabaluzi. Sisi tunataka mambo ya ushahidi. Kama hakuna ushahidi, watu wajiuzulu.